Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize ameweza kuvujisha kionjo cha wimbo mpya na ameweza kuingia studio na ameweza kurekodi upande wake. Unajua wasanii huwa wanaingia studio wanaingiza sauti. Sasa inaonyesha kabisa kwamba yeye Harmonize kwenye kipande chake amezungumzia anakotokea, anatokea pale 245 Tanzania, lakini pia nikukumbushe ni kwamba producer ambaye aliweza kurekodi kile kibao cha Zanzibar ni kwamba ana rekodi na hii ngoma mpya kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima DaBaby. DaBaby ni msanii kutoka pale nchini Marekani. Ukimfuatilia vizuri DaBaby ni msanii mwenye sifa, naweza kusema kwamba ni heavyweight artist, au sio? Na naweza kusema kwamba Harmonize anapenya Marekani. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba amevutiwa, DaBaby amevutiwa na kiwango cha Harmonize na inaonekana kabisa kwamba wapo mbioni kufanya kazi pamoja. Sasa inaonekana Harmonize pamoja na DaBaby wanataka kuingia studio na kuweza kufanya kitu kimoja kikali, ambapo tunajua kabisa kwamba wakifanya hii kazi basi itamfanya Harmonize kujipambania kimataifa. Nikukumbushe ngoma yake ya Single Again imeweza kumpa connection kubwa na wasanii wakubwa kule nchini Marekani, kitu ambacho kinamfanya Harmonize kuwa ni miongoni mwa wasanii wanaotokea bara la Afrika ambao wanasikilizwa sana nje ya bara la Afrika, ukizungumzia Marekani na nchi nyingine za Ulaya. Kwa hiyo DaBaby baada ya kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize anafanya vizuri, basi ikaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja mbioni hapo mbeleni. Kwa hiyo wakaona waweze kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo hichi ni kionjo ambacho wako studio, na nadhani kwenye kionjo hiki Harmonize anasikika akisema kwamba anatokea pale Tanzania. Kwa hiyo anajaribu kuirusha bendera ya Tanzania. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.